Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na washirika wetu Radio Mbiu, sauti ya Faraja Kagera. Karibu katika dakika hizi chache za kipindi cha Mtakatifu wa leo. Leo tarehe 18 ya mwezi wa pili, kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Teotoni Abate. Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu maisha ya mtakatifu huyu, tusikilize historia yake kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Teotoni alikuwa padri mwenye maisha matakatifu na hakupenda raha za dunia. Alikuwa pia mhubiri hodari ambaye sifa zake zilienea mbali katika nchi ya Ureno. Aliwapenda sana watu maskini na roho za marehemu toharani, ambao aliwaombea kila Ijumaa na kuimba misa ya wafu. Baada ya misa, aliongoza maandamano kwenda makaburini na watu wote walimfuata. Wakati ule Malkia wa Ureno alikuwa mjane, lakini alikuwa akitembea na mwanamume mmoja. Siku moja wote wawili walikuwepo kanisani wakati Padri Teotoni alipohubiri kwa maneno makali. Ilionekana wazi kuwa yalikuwa yanawaelekea wao. Waliona haya na mawazo yao yakachafuka sana hivi kwamba wakatoka upesi kanisani. Safari nyingine malkia huyo huyo alimpelekea ujumbe kabla ya kuanza misa, akimwomba afupishe kidogo muda wa ibada. Padri Teotoni akampelekea malkia ujumbe akisema kwamba alikuwa anatolea sadaka ya misa kwa heshima ya mfalme wa mbinguni ambaye ni mkuu kuliko binadamu yeyote wa ukoo wa kifalme hapa duniani. Akaongeza kuwa malkia ana uhuru kamili wa kukaa au kuondoka. Malkia alijawa na majuto, akangoja mpaka ibada ilipokwisha, ndipo akaenda kumwomba radhi mtakatifu na kupokea maonyo yake. Padri Teotoni aliingia baadaye utawani na huko akawa abati. Aliishi humo miaka 30 na mwisho wa maisha yake akafa akiwa na umri wa miaka 80.
Sasa ndo ametulia huko uwinguni juu, pamoja na Kristo waliyemtumikia.
Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na washirika wetu Radio Mbiu, sauti ya Faraja Kagera, inawatakia heri sana wale wote wanaoadhimisha sikukuu ya somo na mwombezi wao Mtakatifu Teotoni Abati, tunayemkumbuka na kumheshimu siku hii ya leo. Kwa maombezi yake tunatakeni nyote mjaliwe neema na nguvu ya kushika vema amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye muweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Teotoni Abate, utuombee. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.